Abdul Juma ni mshikaji ambaye ni siku 3 sasa hivi zimepita tangu waachie goma lake, au sio bwana? Goma inafahamika kwa jina la Nitafanyaje. Umenipata bwana? Kwa ni ngoma ambayo inafanya poa sana katika zile digital platform. Umeona bwana, ma challenge yamekuwa mengi pale TikTok, wapi, social media nyingi, kwamba ya Nitafanyaje ndio mitikasi ambayo mshikaji ametuachia ndani ya siku 3. Sasa hii video yake bwana ni mwana ambaye ameachia audio na video. Umenipata mzee? Kwa hiyo sasa tuzungumzie zote at all. Tuzungumzie video pia, tuzungumzie audio pia, tuzungumzie pia gharama ambazo zimetumika pale ku make sure kwamba ule mchongo unaonekana poa on air. Sasa mitikasi ni nini unajua mshikaji wangu? Kwanza ifahamike kwamba ile video mpaka inakamilika, yani kwamba mchongo mzima wa Nitafanyaje inakamilika, ni video ambayo amefanya Hanscana kwanza. Umeona bado mshikaji ambaye ame make sure kwamba kalakala zinakaa poa, muonekano unakaa clean, yani kwamba kila kitu kinakaa kinyamwezi au vipi? Sasa kwa mujibu wa Hanscana anasema kwamba ile video ya Nitafanyaje mpaka sasa hivi, yani au gharama ambazo zimetumika ku make sure kwamba ile video mpaka inakuwa on air na video ambayo inaonekana kichupa kikali nini kinyamwezi, kwamba mpaka sasa au yani ndo zile gharama ambazo zimetumika, wanasema kwamba ni zaidi ya milioni 20. Umenipata bwana, kwamba washikaji bwana wanetu wana invest katika mziki wao, yani wanetu kwamba wanapenda kile kitu ambacho wanachokifanya. Milioni 20 sio ndogo wala sio kubwa, lakini kwamba sio kitoto, ni pesa ambayo yani ndefu of course, kwamba milioni 20 bwana sio kinyonge, ila kwamba wana invest katika mziki wao na wanafanya kila kitu kinakaa poa. Lakini pia sasa unaambiwa mpaka sasa hivi zile siku 3 ambazo ngoma imeachiwa pale katika YouTube channel ya Diamond Platnumz bwana, mpaka sasa hivi ina watazamaji milioni 1.4. Umeona bwana, ndio washikaji ambao waliweza kuingia pale au kutazama ile video ya mshikaji wetu Biggie, namzungumzia Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz. Sasa mambo